Judiciary and the executive is something that has brought about divergent views about the matter. But allow me to engage residents here in Embu. What is their take on this particular issue? Has it affected them, or what is their opinion on this matter? Allow me to start off with you, sir. Starting off with, has this the tussle between the executive and the judiciary affected you as a Kenyan? And what is your opinion on the matter?
Okay.
Tuanze na jina.
Majina yangu ni Andrew Ireri Jero, ni mwenyekiti wa wazee wa Embu, kikundi naitwa Embu Nyambu Nduriri Cultural Group.
Naomba tu songe tu hivi kidogo tu. Ehe.
Shida ile ambayo tumeona itakumba wa Kenya na imekumba wa Kenya, kusema itakumba ni kwa sababu wale ambao judiciary na executive mgogoro ile ambayo iko inaweza tatuliwa na njia moja tu. Shida zote zikipatikana ama ugonjwa ukipatikana, watu wanakaa chini. Tungeimiza serikali yetu, judiciary na executive, kuna njia ya kamati inaitwa National Council on Administration of Justice, na hiyo inahusisha wizara zote. Mkutano ifanywe ili wakae chini watafute suluhu. Hiyo ndio njia.
Asante sana kwa muda wako. Also, sir, let me engage you also, starting off with your name. What is your opinion? How do we solve this tussle between the executive and the judiciary? It has been witnessed for quite a time now. Starting off with your name, sir.
Okay, my name is Linus Kenywa. Mimi kwa maoni yangu ni kwamba sekta hizo zote ikae chini isikilizane na serikali, kama ni rais na koti wakae chini, sababu sasa kukiwa na mvutano hivyo hakuna mahali tunaweza enda, lakini wakiwa wanasikilizana tutaenda mbali sana. Ndio unaona sasa ikifika bahali, huyu unapeleka mambo yake pande hii na huyu mwingine anapeleka mambo yake pande hii, unaona ni mvutano. Sisi wa Kenya ndio tunaumia. Tafadhali sana ningesema wakae chini wote waongee tu ya kitu kimoja.
Yeah, mvutano huu umeathiri kusikizwa kwa kesi kotini ama itachelewesha kesi kusikizwa?
Tena unaathiri sana kusikilizwa kwa kesi kotini sababu ya kukuwa kuna mvutano, au wanaenda kesi ikienda kotini inakaa kwa muda mrefu sana, inakosa hata mtu wa kusikiliza. Na upande mwingine naye pia naye unaathirika sababu yale mambo ingekuwa itekelezwe haiwezi tekelezwa. Yes.
Asante kwa muda wako.
Thank you.
Now, allow me to speak to one more resident. Come closer. Starting off with your name, what is your opinion on the scuttle between the executive and the judiciary?
My name is Harry Veritas Kineni, a resident of Embu. First of all, I'm so disappointed by the wars, supremacy battles between the executive and the judiciary. We call upon the president and the Chief Justice to have a sitting together so that they can come up with a solution and know why the president is not appointing the judges, the six judges, which is causing a backlog in the courts. We don't have enough judges. And so please, you call the president and the Chief Justice, sit down, come and talk and tell us what's the issue with the six judges and come up with a solution. We understand the Kenya Magistrates and Judges Association is planning to go and have a case in court to have the president impeached because of contempt of court. And this can be avoided if the Chief Justice and the president can have a sitting and come up with a solution. So, Mr. President, appoint the six judges. We don't want to see the backlog in courts. We have cases 30 years, 40 years, never solved. Appoint them. Sit down with the Chief Justice. If you have issues, the six of them,